Naam, tukiachana na masuala ya usalama, kwingineko ni kwamba mashirika mbalimbali ya kijamii yamewapa mafunzo wasichana zaidi ya 200 wa umri chini ya miaka 15 mjini Kajiado kuhusu jinsi ya kuripoti visa vya dhulma za kijinsia. Aidha, wasichana zaidi ya 200 wa umri chini ya miaka 15 mjini Kajiado wamepewa njia za kuweza kuripoti visa vya dhulma za kijinsia baada ya mafunzo hayo ambayo yalitolewa katika makao ya kuwaokoa wasichana wadogo ya AIC mjini Kajiado. Wasichana waliofaidi wanatarajiwa kuwa mabalozi katika sehemu za mashinani na kuwahamasisha wenzao. Aidha kadhalika, mashirika hayo yaliandaa matembezi mjini Kajiado kuhamasisha jamii kuhusu dhulma dhidi ya watoto.
The recent statistics, especially from Kajiado, we noted that at least 124 girls sat their KCP, or rather KCSE, when they were expectant. So then, what is happening in Kajiado? So we have seen the gaps that probably much of it is because of lack of information, and we have been providing that information.
As the holiday begins and the holiday is long, we are expecting these girls behind me to now be the empowered ambassadors of zero tolerance to gender-based violence.
Ningependa kuomba wazazi mtusikize sisi kama wasichana na muweze kufikisha mahitaji yetu ambayo tunahitaji. Hivyo basi mimba ya mapema itapungua kwa sababu msichana atajua niko na support kwa mzazi na singetaka tena kutafuta support kwa mtu mwingine.
In future, we are looking to working with the boys as well, so that even when they relate with the girls, they can value them, and both genders can be able to work well without having to hurt one another.